Wa kwanza next year. Na pia tuko na examination ama mitihani ya form 4 tukipangia mwaka ujao. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba we have enough classrooms, we have already built ama tumejenga madarasa 23,000 tukiwa tunajipanga kupokea watoto wa grade 10 next year. Na sababu hiyo nakubaliana na Mwangi kwamba kama kuna shule inahitaji marekebisho hapa, sio kwa sababu ya ndege wewe. Kwani ndege ilikuwa inapaa huko juu ikatetemeka wapi? Unajua saa zingine Biblia inasema mnaomba lakini mnakosa kwa sababu mnaomba vibaya. Lakini unajua mtu ya rika anakubaliwa kufanya, eh? So hiyo shule umesema Mwangi hata kesho, sio kwa sababu nitakusaidia shilingi milioni 5 ya inaitwa Geshogo, eh? Laishugu, Leshugu, hiyo shule. Alafu umekubaliana na mimi ya kwamba tununue basi mbili, yeah? So mimi nitakupatia milioni 10, wewe utatoa hiyo ingine, alafu tununue hiyo na hiyo pesa yangu mimi, hiyo pesa yangu mimi sitaki madeni, ukujie kesho. Mimi sitaki madeni ya watu. Sawa sawa, ndio tumalizane, hawa watoto wa hapa wapate nafasi ya kusoma, ndio tuweze kwenda mbele kwa pamoja. Mimi vile vile watu wa Laikipia, mimi nataka niwaeleze mambo mengine mawili ya muhimu katika mpango yetu ya afya. Mimi nilisema tutarekebisha ile mpango ya zamani. Mpango ya zamani ilikuwa inalenga watu wenye wako na ajira na watu wenye wako na uwezo, lakini tukasema sio watu wako na ajira ama na uwezo peke yao wanakuwa wagonjwa. Kila Mkenya anakuwa mgonjwa, na ndio sababu tukasema tunataka mfumo wa afya ambayo itajumuisha wananchi wote katika program ya Universal Health Coverage. Na ndio sababu sasa tunasajili wa Kenya, tumebadilisha sheria, tuko na mpango na taratibu ya sawasawa. Mimi nataka niwashukuru watu wa Laikipia. Laikipia ni kati ya counties ambayo wameonyesha bidii ya kujiandikisha kwa SHA. Hii Laikipia County nilikuwa naona leo asubuhi wananchi 255,000 tayari wamejiandikisha, kwa wananchi almost 518,000 wa county hii. Almost 50%, 49.3% ya watu wa Laikipia are already registered. You are county number 16 out of 47. Jipigieni makofi nyinyi watu wa Laikipia. Mimi nataka wale ambao hamujajiandikisha mjiandikishe, kwa sababu kila mtu ambaye amejiandikisha utatusaidia tuwe na orodha ya watu, ndio tuweze kupanga madawa ya kutosha, tupange equipment, tupange wauguzi. Na tumesema kila mwananchi aende kwa hospitali, kama ni dispensary, kama ni health center, kama ni level 4, kama ni ya serikali, kama ni ya mission, kama ni ya private, utatibiwa na serikali ya Kenya itasimamia matibabu yako. That is the future.
Tunaelewana watu wa Laikipia? So tunataka tushirikiane namna hiyo, na mimi nataka niwaombe viongozi wote, viongozi wa vijiji, ma chiefs na assistant chiefs, MCAs, wabunge, kila mmoja wetu mpaka governor, senator, ama watu wenye kazi ama watu wenye wako na uwezo. Afya kwa katiba ya Kenya ni haki ya kila Mkenya. So we want every citizen ashughulikiwe. Jambo la mwisho ningependa kusema hapa ni kwamba mumekubali ama mumeshiriki, ni kaunti ya wakulima na tumeshughulika na mambo ya kilimo kwa kiwango kikubwa. Tulikubaliana na nyinyi tupunguze gharama ya kuzalisha mazao yetu ya kilimo. Tumefanya hivyo, mbegu, mbolea. Tumefukuza wakora walikuwa wanatusumbua kwa mambo ya kahawa, mambo ya sukari, mambo ya chai. Kulikuwa na brokers huko na wengine cartels, tumewaondoa. Ndio leo wakulima wa kahawa wanapata pesa zaidi, wakulima wa chai, wakulima wa maziwa, wakulima wa miwa wanapata pesa zaidi, lakini bado hatuzalishi chakula ya kutosha. We still have imports of food into Kenya. Na ndio nakubaliana na nyinyi, mumesema mambo ya maji. It is true. Mesikia juzi kwa Mashujaa nimetangaza ya kwamba tukishirikiana, we are going to organize resources from the budget, proceeds of privatization from the private sector using public-private partnerships, ndio tujenge dams 50 kubwa Kenya ili tuweze kuzalisha chakula kwa mambo ya irrigation vile governor hapa alivyosema. Hii Laikipia mko na shamba kubwa na ni shamba iko na rutuba mzuri, na tuko na wananchi wako na bidii, shida tu wanakosa maji. Tukiwapatia maji, mtatusaidia ile chakula tunaagiza kutoka nje mnaweza kutuzalishia hapa. Ile pesa tunalipa kwa wakulima wa nchi zingine tulipe wakulima wa Laikipia watuzalishie hiyo chakula. That is how we are going to do this going into the future. Tunaelewana watu wa Laikipia? Tuko na damu nyingi, tuko na dams, tuko na Wimiririe hapa, tuko na Crocodile Jaw pale, tuko na Kieni, tuko na Karemeno, tuko na Romoro. Imekuwa kwa mipango yetu kwa mwaka nyingi, lakini we have never found the mechanism on how to develop these dams. Now I want to announce to you, we now have a mechanism on how we are going to use resources from our budget, resources from the proceeds of privatization, resources from public-private partnerships, so that we can unlock the potential that comes with these dams. Ndio tuweze kuinua taifa letu la Kenya. Mmeniambia kuhusu stadium ya hapa Nanyuki na watu wa kule Nyahururu pia waliniuliza stadium, na waomba tu mnipatie na miezi miwili, 2 months,